Moja kwa moja kinakujia kuanzia saa 5 hadi saa 7 siku ya Alhamis papa hapa IQRAFM pamoja na Alhuda TV. Falyatafadhal Sheikh, tukamilishe pale ambapo tulikomeleza, ndio tuendelee na ndugu zetu tujumuike nao inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Moja katika wasomi wa kimagharibi kutoka nchi ya Amerika, anajulikana kama Michael, alifanya dirasa study, akamsoma huyu mwanadamu wa kawaida, mwanadamu wa kawaida, muda wake anautumia vipi ama unakwenda vipi.
Naam.
Natija ya dirasa akasema masaa yake masaba yanapotea chooni.
Ndio.
Masaa masaba yanapotea chooni. Taban hilo ni kabla zama hizi za simu.
Ndio.
Maana siku hizi mtu akiingia chooni ingia na simu.
Na simu.
Yale masaa nafikiri badala 7 itakuwa 14 mbili yake labda. Wengine wengine na gazeti kusoma na nini. Maana twasahau kamwe kama kule ni khubuthi na khabaith, nyumba ya mashetani na nini. Kisha akasema masaa 6 yanapotea katika kula. Afwan, miaka 7 katika umri wake yanapotea katika choo, na miaka 6 yanapotea katika kula.
Naam. Kula.
Miaka 5
Mitano
inapotea kwenye mafoleni.
Kenya Power. Benki.
Kwenye miaka 5 inapotea kwenye foleni. Bwana. Alafu miaka 3 inapotea katika meetings. Alafu mwaka mmoja, huu mwaka mmoja unapotea katika kutafuta vilivyopotea. Kitu fulani hakionekani, haya tu. Mwaka mzima katika umri wake unapotea katika
kutafuta vilivyopotea.
Miezi 6 inapotea katika traffic lights. Kusubiri haya green wake, haya twende. Miezi 6 katika umri wake. So hii ilikuwa ni dirasa kumsoma mtu wa kawaida tu, namna gani umri wake unavyokwenda na namna gani miaka yake inavyopita. Unaona? Na ndio maana tukasema kuna haja mtu ajifanyie tathmini.
Ndio.
Unaona? Ya wakati wake, ajipangilie, ajue unakwenda vipi vipi atauboresha. Hasa katika zama hizi ambazo kwamba Mtume tayari ashatuambia wakati utakwenda spidi sana. Akatuambia la takumu saatu, kitasimama kiyama, mpaka mwaka utakuwa kama mwezi.
Mwezi.
Fatakunu sanatu, yani kwingine amesema katika alama za kiyama ni taqarubu zaman, kukaribiana zama.
Zama.
Shana. Akasema fatakunu sanatu kashahri wa yakunu shahru kaljumuati wa takunu aljumuatu kasaati wa takunu saatu wa takunu aljumuatu kalyaumi wa yakunu alyawmu kasaati wa takunu saatu kadharmati binnar. Naam, hakitasimama kiyama mpaka muda ukaribiane. Nasema mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama saa, saa itakuwa ni kama kuwasha moto.
Subhanallah.
Yapita haraka sana ule muda.
Ndio.
Na katika kupita zama kuna tafsiri zaidi ya moja kwa maulama. Wengine wakasema ni kupita kihakika, Yani kwa yaenda spidi zaidi Maana wengine wakasema ni kukaribiana zama kwa kukaribiana njia za kuwasiliana.
Ndio. sana.
Yani zamani wewe ukiandika barua ichukue miezi mpaka ifike nchi fulani kwamba jamaa yako yuko. Leo na chat naye hapo hapo, sekunde moja hiyo anakujibu, na hata video call naweza kumpigia. Sema hiyo ni katika maani za takarub zaman. Katika maani ni kupoteza ule muda kwa kupitia matumizi mabaya, hasa kama hiyo mitandao. Unaona, ukawa wewe umekaa hujitambui, ukija ukishtukiza masaa mawili yampotea huko katika tu kuscroll. Na kila ukisonga unapata chengine cha kukuambia nenda mbele, songa songa songa. Kwa hivyo tuthamini wakati wetu, tuhifadhi, tutumie kwa uzuri, tusikubali mtu atuchukulie muda wetu. Tusikubali upotee kwa mambo Ya kipuuzi yasiokuwa na maana, ili tusifike katika kujutia huko mbele tukasema ya laitani qaddamtu Qaddamtu lihayati.
lihayati.
Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, tukimaliza nacho kisa hichi ili tuwape nafasi wasikilizaji wapendwa. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri siku moja amekwenda katika mazishi baada ya kuzikwa yule maiti, akamwona mtu amesimama katika kaburi, akamwambia, huyu bwana ambaye kwamba tumemzika hapa saizi, nadhani pale alipo anatamani nini? Al-Hasan Al-Basri anamuuliza mmoja katika wema waliotangulia. Yule bwana akamwambia anatamani arudishwe duniani apatilize wakati wake katika kufanya mambo ya kheri. Al-Imam Al-Basri akamwambia yashampita yasikupite, yeye kwisha, wakati wake ushaisha, shafariki, shazikwa, lakini we bado unavuta pumzi, bado upo hai katika hii dunia. Usisubiri ufike kiwango hicho useme aleti nirudishwe nifanye. Una wakati upatilize katika kufanya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kisa kimoja mashuhuri sana wakati wa zama za Sheikh Abdallah Al-Farsi akiwa chief kadhi wa taifa. Walaji mirungi walikuwa wanakula mirungi yao. Sasa wajua mijadala yao ile mazungumzo. Sasa ukaja mjadala kwanza, je, miraa ni haramu ama si haramu, yafaa ama haifai? Sasa mmoja katika wao akasema sisi twala lakini haifai, maana moja ya sababu tupoteza wakati. Sasa wakashindana, akasema yani tushindane, twendeni kwa Sheikh. Hapo saa 8 usiku.
Saa 8 usiku kwenda
Saa 8 usiku akasema angalia, tusishindane sana sisi, twendeni kwa Sheikh. Sheikh si ni jirani tuko naye. Twendeni. Wakaenda mpaka kwa Sheikh, kaenda wakambishia, Sheikh akainuka akaona dharura, akifungua akaona kweli jamaa ni majirani zake pale, anamwambia Sheikh, sisi tuna ushindani kuanzia huko huko mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusu miraa hii mirungi tunayokula ni halali ni haramu. Halafu mwingine akazua akasema tena wakati tunaotumia sisi tuupoteza, na tulikuwa tukijadiliana mambo ya dini kule. Sasa Sheikh Abdallah Farsi aliangalia akamwambia, bu saa ngapi sasa hii? Jamaa akamwambia saa 8 sasa. Akamwambia sasa kwa herini. Akafunga mlango wake.
Usipoteze na wangu.
Manake huyo angalieni tu sasa hivi saa ngapi ndio mtajua ni haramu ama ni halali.
Subhanallah.
Msikilizaji, na nambari za simu ziko wazi hivi sasa, ni wasaha wa wewe kuweza kujumuika nasi katika mada hii ya leo ambapo tunatizama umuhimu wa kuutunza au kuuthamini wakati kupitia 0727 444454 au 0738 648881. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasra, karibu.
Shukran. My name is Nasra.
Naam.
Naam, sasa kindly check. Mimi nimependa sana jambo part ya unasema la, because Sheikh, mimi napenda hiyo kuwork na la sana, especially kama haina appointment ndani. Mimi napenda sana kusema la.
Halo. Naam, tunakupata sasa.
Naam, nimesema napenda sana venye Sheikh amesema la. Kwa mimi napenda sana kusema la, especially kama hakuna appointment ndani. Napenda kusema la bila kuhisi mbaya vyovyote vile. Sheikh, unaweza kuwa mfano tu Sheikh, unaweza kuwa unahesabu kama shilingi 200,000 kwa mkono Sheikh.
Ndio.
Alafu nikuja nataka shilingi 5,000. Sheikh, unajua ukiniambia I don't have that kind of money at the moment. Nahesabu 200,000 lakini mimi nataka unataka 5,000. But I'll tell you I don't have that kind of money at hand. Because why, Sheikh? Because this 200,000 had budget for it. Ndio maana nakuambia sina hiyo shilingi 5,000. Lakini sai maisha ya sahii kuna ule mtu anakubajin kila siku, nisaidie na shilingi elfu fulani, ni shilingi elfu fulani. Ukisema la Sheikh, huyu ako na pesa na ringa hiyo gari kubwa.
Anaendesha, nimemwomba tu shilingi 2,000 ameninyima. Sheikh, kuna something called appointment, budgeting. That's why even in the government we have something called budget. Sheikh, nikiwa na shilingi 10,000 sahii imaanishi ati ukitaka shilingi 1,000 nikupatie immediately. It doesn't work like that. People don't understand that, Sheikh. It's all about timing. Kila mtu anafaa kukuwa na day to day schedule. I want 2000. Will that, nataka kuiomba, lakini ule mtu atakuwa nayo, hata kama ako nayo, pengine ameibajetia, Sheikh. Kurespect wakati ni sawa, Sheikh, na kurespect other people's time also it's value more than anything. So sahii maisha ya sahii, Sheikh, mtu anashindana kila siku akikuomba pesa, akikuomba pesa, akikuomba pesa, lakini ukimwambia tu sina, now you're bad. Sheikh, let me be bad. I love working with appointment. Timing matters in life, hata kama ni dakika 2, Sheikh. Last but not least, Sheikh.
Ndio.
Hata ile kitu unafikiria kwa akili, Sheikh, if it's negative, you're wasting a lot of time. Ile tu kufikiria kitu kwa akili, hata kama ni dakika 10, Sheikh, that is a waste of time. So people should learn to respect time and respect other people's time. I am willing to give you the money, but this is the wrong time, Sheikh. I can't afford to give you that money at hand, even if I have 2 million in my account. But kuna budget yake. People don't accept ati huyu anaendesha gari na ameninyima 5,000. People should stop thinking like that, Sheikh, and respect time and other people's time. Shukran.
Shukran sana da Nasra kwa muktadha huu ambao ameweza kuunukuu haswa kutoka kwa Sheikh usiku pale aliposema kwamba wakati mwingine lazima tujifunze kujibu, kukataa, lakini kwa njia iliyo mzuri na kwa sababu ambazo ni muhafaka na muhakama. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana da Mariam wa Pangani aka Mama Pembe.
Naam, shukrani kwa saka la Mungu atuliza dunia na kesho umulikiama.
Amina rab.
Kwanza ninapongeza kipindi sana kwa imamu wetu.
Naam.
Mwenyezi Mungu amulize duniani na kesho umulikiama, mwingize peponi, amkutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja naye peponi.
Amina ya Rabbi.
Wagonjwa wote Mwenyezi Mungu awapatiwala, tuko na mitihani atuendelee mitihani.
Amina rabbil alamin.
Na kutangulia mbele zetu mashehe wetu, waimamu wetu, mama zetu, baba zetu, Mwenyezi Mungu asamehe dhambi zao na daima warehemu.
Amina ya Rabbi.
Mandugu zetu wakaka, Mwenyezi Mungu aendelee mitihani.
Amin.
Na hata tuko Kenya, Mwenyezi Mungu atuendelee mitihani. Kuna mahali ninaona tunaelekea, mtoto wa mtu akipotea amepatikana amekufa, mtu akipotea amepatikana amekufa. Kama jana nimeona mambo ya maajabu sana, Omar Aboud.
Ndio.
Nimeona gari kama tatu hii na kinatembea bila namba plate. Nikashangaa sana.
Ndio.
Mimi niko na swali moja kwa ustadhi ama kwa imamu wangu.
Tafadhali.
Swali yangu leo, mimi usiku nimelala, nimezoea kuamka saa 9:30. Lakini leo nimelala nikaamka saa 8:30. Kwa sababu ya nini? Nimeota nikifanya kitendo cha ndoa. Ninataka ustadhi aniambie, kule kuota kwangu ninafanya kitendo cha ndoa, nitaenda kwa janaba ama ninaanza kutawadha ni swali? Hiyo ndio swali yangu kwa imamu wangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena da Mariam wa Pangani aka Mama Pembe, anauliza swali lake ndio ile anasema kawaida huamka na mapema na saa 9:30, lakini leo ameamka mapema 1 hour before kwa sababu ya ndoto hiyo. Je, ataoga ama atatawadhi aswali? Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Mama Fauzia.
Shukran, shukran. Mi yangu nawapongeza kipindi cha mashallah, nzuri.
Naam.
Salamu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana mama yetu Mama Fauzia wa Parkland, nasema yeye anatupongeza, anakipongeza kipindi. Naam, turudi kwa swali lake da Mariam, anasema atafanyaje haswa, ataoga janaba ndio aswali au atatawadhi tuna aelekee kwenye swala?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa amefika katika daraja ya ihtilam, kutokwa na maji, ndo ataoga janaba.
Ndio.
Yani kawaida katika kitendo, katika maisha ya kawaida, si katika ndoto yani. Hata kama mtu hakufika kutokwa na maji ataoga lazima kile kitendo tukupatikana.
Ndio.
Na sababu nyingine ya kuoga ni kutokwa na maji, sawa ni kwa kupitia kitendo ama si kwa kupitia kitendo. Maana kwa hivyo yeye ikiwa amefika kutokwa na manii ataoga, kama la hataoga.
Naam. Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamjambo?
Alhamdulillah.
Naam, nasikiliza tangu nilipoanza, nashukuru shekhe wangu huyo, nimwambie namshukuru zaidi. Wallahi sijui niseme nini isipokuwa ni dua kwa wingi. Yani tamani Mungu atupatie mashekhe kama 50 katika jamii yetu hii inshallah.
Amina ya Rabb.
Sasa mambo haya ya mipango, Uislamu wenyewe ni mpangilio. Yaani Mwenyezi Mungu ashatupangilia. Ashatupangilia. Yaani wewe ukiwa Muislamu ukiangalia tu ile design ya mambo vile mmepangiwa, sala na masaa yake, udhu na nafsi yake, tuingie kutafuta tohara na pahali pa kuanzia na pa kumalizia, hizo zote ni barnamiji tumepangiwa, ni kufuata tu. Na haya mengine madogo madogo tukiwa sasa tunayaongezea katika yale ambayo tumeshatangulia kupangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini nasikitika somo.
Ndio.
Kuna elimu nafikiri ilitufikia, haikutufikia kisawasawa elimu ya Uislamu, kwa sababu baadhi ya mashaikh wetu wanatufundisha ndivyo sivyo, na wanasimama katika misikiti ya Ijumaa, naona au katika mimbari, na wanatoa mawaidha ambayo ingine ni ya kurudisha Waislamu nyuma. Kama vile kwa mfano unasikia mtu shekh anasimama anatoa mawaidha kwa wingi sana juu ya vile riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Na vile ambavyo wewe hata ufanyaje wewe riziki itakuja tu. Unaona?
Ndio.
Yaani wewe ukae ama ufanye kazi lazima utapata riziki. Yaani hawafafanui kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna namna gani utafanya nini au nini? Unaona? Utatawakal kivipi? Basi wewe mara nyingi tunachukulia ile kutawakal ni kama sasa sisi tukae tu tuje tutawakal, basi tukishatawakal mambo yatakuwa sawa, lakini sivyo. Unaona? Kila jambo inatakana ifanyiwe juhudi. Kama vile sasa kuswali, kama vile usafi lazima utafute maji, utafute sabuni, hata riziki pia lazima ufanye juhudi. Hatuambiwi hayo. Sasa nafikiri hiyo mix up ya nini ya mawaidha tofauti tofauti, nimetangulia kusema tungepata masheikh 50 kama huyu imamu wetu, wallahi mambo yangekuwa mengine. Nini, yani masheikh wenye kuongea ni mpango, mipango, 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 pesa panga, usiku panga, siku yako ya kulala, saa ya kulala lazima kuwa kuna mpangilio. Utalala kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi ndio upate usingizi wa kutosha, ndio ureuke ukiwa na afya kesho yake. Unaona? Basi kwa ufupi tu ninaomba jibiwe swali hilo hilo nani mama Pembe ameuliza. Yaani ikiwa wewe umelala umekutana na mkeo tendo la ndoa, alafu umeamka ndio saa zile saa za sala ya asubuhi na imebaki kama dakika 5-10 hivi kabla sasa saa ya sala haijaisha, unaona? Sasa je, unaweza ukatayama mna huko ndani ya nyumba ama utaongoja uoge ama vipi? Masalam.
Karibu tena somo Omar Ali Boy kwa swali hilo. Naam ustadh, tumjibu kabla kwenda kwenye ujumbe mfupi. Anasema lake anasema mmefanya hasa kitendo cha ndoa mkalala, lakini ukishtuka zimebakia dakika 5 hivi kuswali hiyo kukimiwe.
Kutayamam ni tohara ya badala. Sasa ile hakuna maji kabisa ama kuna udhuru wa kutotumia maji.
Ndio.
Ni tohara badala. Kwa hivyo madamu maji yapo ataoga, hata kama itapelekea kutoka ile swala nje wakati, achangamke, aoge. Naam, kisha ndo aswali.
Haya, kabla kwenda kwenye ujumbe tupate tena simu. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Ali Hussein aka Msumeno.
Naam, shukran jazilan. Kwa haraka nikiuliza swali langu, nilikuwa nauliza shekha wetu swali kwamba tuko msikitini tuna swali sala pamoja na imamu, na maybe kutokea mtu sijui ameghafilika ama hakukuwa na concert na swala, tuko kwenye sijda, imamu akasema Allahu akbar, manake tunaenda katika tahiyatu, yeye akanyanyuka mara moja akasimama.
Ndio.
Aliposimama akakuta amesimama peke yake, watu wako kwenye tahiyatu, akarudi akaketi. Huyo mtu atakamilisha sala na sisi swali na sisi, manake hapa sijaelewa itakuwa kwa namna gani. Anaomba shekhe atujibu inshallah.
Karibu tena Ali Hussein Msumeno kutoka Thika pale. Anasema wako kwenye swala alafu kuna bwana amechelewa, akawapata kwenye sijda, akiinuka kumbe yule imamu ni kukaa jalsa ya tahiyatu, yeye akaenda mpaka juu kisha akarudi. Anasema atafanyaje huyu bwana?
Atarudi madamu ameingia kama maamuma, atarudi pale alipo imamu. Kwa hivyo atarudi akae mpaka imamu amalize swala yake, yeye ataendeleza. Lakini kwa sababu yeye alichelewa, ataendeleza peke yake baada ya imamu kupiga salamu.
Ndio.
Kabla kupiga salamu atasujudu sijda sahau, ile sijda mbili za kusahau, kisha ndo pige salamu. Ikiwa amechelewa. Kuna mwingine hajachelewa, ameanza swala na imamu pamoja, lakini kwa sababu akili iko mbali na mambo mingi, wakati imamu anakaa tahiyatu ya mwisho, yeye aliinuka.
Sana.
Huyu alimpata imamu kuanzia mwanzo swala, alikosea tu katika kuinuka. Huyu atarudi akae vile vile, na salamu ikipigwa na imamu na atapiga salamu, wala hatusujudu sijda sahau.
Naam, katika ujumbe hapa kupitia 0727444454 au 0738648881, na pia kuna ujumbe ambao upo kutoka kwa Huda TV, Al Huda TV. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema tafadhali, namuomba shekhe atufundishe practical namna ambavyo tunaweza kutunza wakati kwa practical, mambo gani ambayo tunaweza kuyafanya ndio tuweze kuwa tumeutunza huo wakati. Ujumbe kutoka kwa mtazamaji Al Huda TV.
Mashallah. Yeye itajia vipindi 10 hata siku moja. Sio dakika 2 za kujibu swali.
Wanataka practical.
Ni swala zuri, lakini ametusaidia kutupa mada wiki ijayo.
Naam.
Mungu akitupa umri na afya.
Amin ya Rabbi, inshallah.
Tuhusishe swala kama hili. Al-Imam Al-Ghazali ana kitabu chake Bidayatul Hidayah, ameupanga vizuri ule wakati wa mu'min kuanzia akiamka mpaka akilala, afanye nini, afanye lipi. Inshallah, Mungu akitupa umri na afya wiki ijayo iwe ndo mada yetu biidhnillah.
inshallah Haya, mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema wakati ni neema kwa Mwenyezi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tukiutumia vizuri katika ibada, kazi na familia, tutafanikiwa duniani na kesho akhera. Tusiache upotee kwenye mambo yasiyo na manufaa. Swali langu kwa Sheikh, je, Muislamu atahesabiwa vipi kuhusu namna alivyotumia wakati wake? Amina Waisiliu ndivyo anavyouliza. Pengine kwanza tumuongezee swali, je, mja atahesabiwa kuhusu wakati? Hilo nalo pia ni swali.
Naam, utahesabiwa bila shaka, yaani ule wakati uliopoteza.
Ndio.
Utakwenda kuulizwa kwa nini uliupoteza. Naam. Na kama ndani yake ulifanya jambo la haramu, hesabu itakuwa nzito zaidi Yaani umeupoteza na umeupoteza katika jambo ambalo kwamba ni si la sawa, ni la haramu.
sana. Sana.
Ndio akatuambia Mtume katika hadithi yake, an umrihi fima afna, utaulizwa kuhusu umri wake ameumaliza vipi, ameutumia vipi. Naam.
Na tena kwenye huo umri kuna ujana, utaulizwa kando.
Maswali mawili sasa hapo. Ujana una swali lake pekee yake,
Na wake pia ujana ni wakati na ule. Subhanallah.
Si wakati tu, na ni wakati wenye nishati. Yani unaweza kufanya mambo katika kipindi kile ambacho kwamba huwezi kufanya katika uzee.
Alafu wapata kuna kijana miaka 30 hajagonga, pengine bado mitatu minne ama hata mitano, hana jino hata moja.
Ya Latif.
Meno yote imechukuliwa na Wameru. Vitaya vimekuwa vyeusi.
Allah subhanahu wa
Haya, wewe utaenda kumjibu lini Mola wako? Miaka 30 hujayashuhudia, huna jino hata moja. Haya, mwingine katika ujumbe hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Yusuf kutoka Kibra. Ninaamini kila dakika ina thamani. Vijana wenzangu wanasema tuache uvivu na kuahirisha mambo, wakati ukipita haurudi tena, hivyo tutumie kujifunza na kujijenga. Swali langu kwa Sheikh, je, kuchelewesha mambo bila sababu ni tabia inayokubalika katika Uislamu? Yusuf huyu kutoka Kibra. Nasema
Tumeambiwa la tuakhir amala al-yawm ila al-ghad. Ibn Umar alikuwa akisema maneno hayo, usiakhirishe mambo ya leo mpaka kesho.
ndio.
Yani jambo la leo lifanye leo, kesho hujui utaipata uipate, na ikija utakuwa katika hali gani, pengine wewe mahututi katika kitanda. Kwa hivyo haipendezi kuakhirisha jambo, ikifika wakati wake lifanye.
Naam. Mwingine hapa katika ujumbe anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema wazazi tuwafundishe watoto wetu kuthamini muda tangu wakiwa wadogo, kufika mapema shule, kutekeleza majukumu kwa wakati na kuhesabu ratiba ni maadili muhimu. Swala halahala tuwafunze wakiwa kabla hawajafikisha umri wa miaka 7, waanze kuzoeshwa ibada ya swala, na wanapofika miaka 7 tuwaanzishe swala ya alfajiri, wakijua wakiamka wanamwamkia Mwenyezi Mungu na si tu kuelekea shule. Anasema swali langu kwa Sheikh ni athari gani za kupoteza muda katika maisha ya dunia na akhera? Huyu ni Halima akiwa maeneo ya South C pale.
Majuto siku ya Kiyama, laitani qaddamtu li hayati, chopoteza ule muda, umefika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mizani yako ya hasanati hafifu, umeona, utabakia kujuta tu. Hiyo ndio athari.
Naam, katika ujumbe mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mimi ni Abdallah nikiwa hapa Embakasi. Anasema kila siku tunapewa saa 24 sawia pasina kuzidi hata sekundi moja kwa yeyote ule, tofauti ni jinsi tunavyozitumia. Anasema tuweke malengo ya kila siku ili tusipoteze muda kwenye mitandao ya kijamii bila sababu. Shukran sana Sheikh Awes kwa mafunzo na kutukumbusha kuhusiana na wakati. Anasema hakika ni mada nzito na muhimu sana. Anasema wakati uthaminiwe na utunzwe. Ndivyo anavyosema Abdallah kutoka maeneo ya Embakasi pale. Karibu tena Abdallah kutoka Embakasi. Na mwingine anasema mimi huanza siku yangu kwa kupanga ratiba, hilo hunisaidia kumaliza kazi kwa wakati na kupata muda wa familia na ibada. Kupanga ni kuokoa muda. Anasema Allah Allah, wanawake tujifunze namna ya kujipangia ratiba, na katika mipangilio ya ratiba zetu tusikose ratiba za ibada na haswa kusoma Qur'ani. Anasema tutaweza kuibalance family pamoja na ibada zetu na wakati. Anasema Sheikh, ni mbinu zipi za Kiislamu zinazoweza kumsaidia mtu kupanga na kutumia muda wake vizuri? Mama Mariam akiwa Isinya pale. Anasema yeye kwanza mwenyewe hujipangilia lakini pia anataka mbinu nyingine nadhani hapo.
Tufuatilie inshallah, afuatilie kipindi chetu cha wiki ijayo inshallah.
Mashaallah. Haya, asante sana, utufuatilizie Mama Mariam wa Isinya, ni shabiki wetu mkubwa sana huyu wa hakosi. Nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuthamini neema mbili ambazo watu wengi huzipuuzia, afya na muda wa ziada. Tusisubiri mpaka tupoteze muda ndipo tuje, asema tuje tujute. Anasema majuto ni mjukuu. Anasema niulizie kwa Sheikh, ibada tano za kila siku za swala zinatufundisha nini kuhusu nidhamu ya wakati? Nasema ibada tano, swala tano za kila siku inatufundisha nini katika umuhimu wa wakati? Salim kutoka pale Githurai huyo.
Mashallah. Hilo swali ndo jawabu kabisa. Ibada tano zinafundisha umuhimu wa wakati, inafundisha kujipanga, inafundisha nidhamu, inafundisha kufanya kitu kwa muda wake. Naam.
Sana. Na ukiangalia amri haswa ya wakati wa swala, Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Kitabu mawquta.
Nadhani umeuliza swali na jibu lake liko hapo hapo kwamba ibada zenyewe hizo swala tano zimewekewa wakati.
Hapo hapo wakati.
Kwa hivyo wakati ni muhimu sana.
Na ndivyo maelezo yako yalivyokuja. Asante sana ndugu yetu Salim kutoka pale maeneo ya Githurai. Huyu mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema naitwa Khadija kutoka hapa Kayole. Ukiheshimu wakati, watu watakuamini. Kufika kwa wakati kwenye miadi na kazini ni ishara ya nidhamu na heshima kwa wengine. Sheikh, wakumbushe pia tu, wengi wetu tunapenda kusema keep time, time ya kizungu. Anasema time ya kizungu tunapoagana, lakini si ya kizungu kweli, ni time ya Kiislamu tulioambiwa na Mwenyezi Mungu tutekeleze ahadi tena kwa wakati. Anasema tusipende sana kutumia hili neno kwamba wa time ya kuwahi ni ya kizungu. Swali langu anasema kwa Sheikh, mzazi ana jukumu gani kuwafundisha watoto kuthamini na kuutunza wakati? Na hapa amenikumbusha kadhia muhimu sana na nzito. Ni kweli watu Waislamu ukiona wamefanya miadi alafu mtu anambia bwana saa moja, jamaa anakuambia ya kizungu ama
Kijamaa.
Tena kuuliza ya kizungu ama yetu ya Kiswahili bwana. Tunasahau kwamba wakati huu na ahadi kuzitekeleza ni katika mojawapo mambo ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu haswa aliyotufundisha ndani ya Qur'an, lakini tumeghafilika.
Subhanallah.
Mtu anakuambia bwana Sheikh saa moja bwana, Sheikh ya kizungu bwana.
Ya kizungu. Alhamdulillah ala
Asante sana, nimefurahi sana kwa Khadija kwa kutufundisha kuhusu hilo. Anauliza mzazi ana jukumu gani haswa la kuwafundisha watoto kuthamini na kutunza wakati?
Wayanshau nashiu lfityani minna ala ma qad kana awadahu abuhu, wale watoto hukulia vile walivyokuzwa. Unaona, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kama wanavyosema wahenga.
Takuwa.
Unaona, yule mtoto ili afaulu katika siku zake zijazo, katika mustakbali wake, katika future yake, ni lazima kwanza ule msingi utakaompa katika udogoni mwake ni upi. Sasa ikiwa mwanao unamtaka awe ni mtu ambaye kwamba atakuwa ni wa kukeep time, wa kutumia vizuri wakati wake, wa kunini, lazima malezi yale umpatie kwanzia akiwa mdogo. Kwa hivyo hilo ni jukumu na wajibu wa kila mzazi.
Ndio.
Naam.
Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, naomba shekhe anijuze tofauti ya almukarrabin na ashabul yamin.
Inshallah. Arudi katika darsa ya tafsiri ya Surat al-Waqi'a kwenye YouTube utaipata. Tumekuwa miezi miwili mizima tukielezea. Alhasil ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu sampuli tatu. Ametaja al-muqarrabun, akataja ashabu al-yamin, kisha akataja ashabu shimal. Unaona? Baadhi ya maulama wanatuambia al-muqarrabun ni yule ambaye kwamba amefanya mema mwanzo na akadumu ndani yake mpaka kuishia.
Ndio.
Unaona? Ashabu al-yamin aliteguka teguka kisha akaleta tauba na akaisha katika uzuri. Naam.
Na mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema hivi kuswali mara tatu swala tano kutokana na ukosefu wa masjid kuna shida kweli? Abdul Malik huyu kutoka Makuyu ndivyo anavyouliza.
Badala tano na swali tatu. Mtume atuambia ju'ilatil ardu masjidan wa tahura. Ju'ilat li al-ardu masjidan tahura. Mwenyezi Mungu amejalia ardhi yote hii kwangu ni sehemu ya kuswali.
Ndio.
Si lazima kupatikane msikiti, pale pale ulipo. Inshallah ni kazini, tandika mswala wako uswali, elekea kibla, jitairishe. Umeona, popote pale unaweza kuswali. Kwa hivyo hakuna udhuru wa kuacha swala ama kuzipunguza badala ya tano kuzifanya tatu. Na
Naam. Kuna ujumbe mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema mimi naitwa Hassan kutoka Isili. Maisha ni mafupi, tena ni mafupi sana. Anasema tuweke kipaumbele mambo yenye faida kama elimu, biashara, ibada na kusaidia jamii. Huo ndio matumizi bora ya wakati. Anasema swali langu kwa Sheikh, je, tunawezaje kuleta uwiano kati ya majukumu ya kazi, familia na ibada bila kupoteza muda?
tufuatilie kipindi cha jacho.
Kinachokuja nawe. Naona maana swali lake pia lilikuwa limewiana na mama yetu Mama Mariam wa Isinya kule.
Na
Alafu acha tu refresh. Naona kuna ujumbe mwingine ulikuwa unakatika katika.
Haya, anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Sheikh, ni mifano gani haswa kutoka maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba inatuonyesha matumizi bora ya wakati?
Tufuatilie kipindi kijacho.
Katika kipindi unaona maswali mingi sana hapa yapo katika Lakini katika muda huu ikiwa ni dakika 50 zimeshakatika, kuna mfano au ni mifano kama mingapi hapa?
Yatajibika yote inshallah
1 2 3 4 5 6 7 8.
Nove. Mko Mtaliani.
Sasa nataka nitoe umuhimu wa kuutunza wakati, mtu ajue thamani ya wakati, umuhimu na thamani ya ule wakati. Ukitaka kujua thamani ya mwaka mmoja, thamani ya mwaka mmoja katika uhai wa mwanadamu, basi mpate mwanafunzi wa chuo kikuu university ambaye ameanguka somo moja tu, ameanguka somo moja tu, ambapo sasa huwa lazima aende mwaka mzima, wenyewe wanaita sup, aende akafanye sup mwaka mzima, somo moja tu.
Ya Latif.
Utajua umuhimu wa mwaka mmoja. Ama umuhimu wa mwezi mmoja, mtafute mama ambaye alikuwa mjamzito akajifungua kabla ya miezi 9 kufika, aidha miezi 8 au miezi 7. Hapo utajua umuhimu wa mwezi mmoja katika uhai na maisha ya mwanadamu. Ama umuhimu wa wiki moja, umuhimu na uzito na thamani ya wiki moja, mpate mwanasiasa ambaye yuko kwenye kampeni kama hivi sasa wanagombea hawa, alafu imebaki wiki moja tu kabla uchaguzi mkuu kufanyika kama vile Ol Kalou tulivyoshuhudia, alafu muulize ule mgombea katika hii wiki moja, muulize, muangalie mihemko yake, muulize yuahisi vipi, anaishi vipi, kulala huwa hata pengine halali. Ndo utajua umuhimu wa wiki moja katika maisha na uhai wa mwanadamu. Ama umuhimu wa siku moja, mpate aidha bwana harusi ama bibi harusi. Harusi imeshawadia, imebakia siku moja tu ndoa kufungwa, nikaha kufungwa. Muulize bwana harusi, unajisikia leo? Maanake imebaki leo, kesho ni nikaha. Ama bibi harusi yule muulize, na lakini sio hawa vijenzi, wapate wale kidogo milenia ambayo mtu akwambia nilimuona mke wangu siku ya harusi, yake nililetewa na mamangu, mamangu ndo alinichagulia. Wapate wale sasa, muulize hii siku moja wahisi vipi? Unaiona vipi hii siku moja? Ndio inaisubiria hii siku moja tu ndio imezuia wewe nikaha yako. Ama umuhimu wa saa moja katika maisha na uhai wa mwanadamu, mpate mtu ambaye ameshtakiwa yuko mahakamani na imebaki saa moja tu. Kama kwa mfano leo mpate yule gavana Obado, hivi mchana kutasoma hukumu yake, mpate Obado hivi sasa umuulize, bado saa moja tu, miaka 8 tumesubiri, hukumu inatolewa baada ya saa moja, unajisikiaje hivi sasa, uko vipi? Ndio utajua umuhimu wa saa moja katika maisha ya mwanadamu. Dakika moja umuhimu wake, mpate mtu ambaye amechelewa dakika moja tu airport, SGR ama kwenye mashi pale, dakika moja tu akifika Basi yake imeondoka, SGR yake imeondoka, ndege yake ndio ishaondoka.
chombo kishaondoka.
Dakika moja tu. Muulize yule mtu dakika moja ina umuhimu gani kwa maisha ya mwanadamu. Na umuhimu wa sekundi moja, msikilizaji, mpate mtu ambaye amekoswa, ametolewa skonyo, yani kaba kauseni, aidha ni bodaboda, ni gari, yani yeye amepita tu hivi na gari ndio imepita kidogo, amenusurika na ajali. Utajua umuhimu wa sekundi moja katika maisha ya mwanadamu. Sheikh, tukimalizia katika kipindi chetu Alhamisi ya leo.
Ama kinyume chake, kwa yule ambaye kwamba amegongwa, angesubiri tu sekunde moja ipite ile gari kisha ndo avuke.
Avuke. Muulize umuhimu wake itakuwa ni gani, na atakuelezea umuhimu wa sekundi moja tu katika maisha ya mwanadamu.
Alhamdulillah. Haya na yote tuliokuwa ndani yake leo anatujuza thamani ya wakati, umuhimu wa wakati, na namna gani muumini anatakikana awe ni mwenye kujipanga na mwenye kutumia wakati wake kwa uzuri, na hasa kwa kuwa ndo kitu cha kwanza ambacho kwamba ataulizwa siku ya Kiyama, na hasa kwa kuwa kila sekunde inayopita katika umri wake hawezi kuirudisha, hata kama Atakuwa tayari kuilipia mamilioni kwa mamilioni. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah kupatiliza nyakati zetu, kuzitumia katika yaliyokuwa ni ya sawa, na huwa waliyu dhalika walqadiru alayhi.
Shukran sana Fadilatu Sheikh kwa wakati wako, nguvu zako na ilmu yako Allah aliyokukadiria kuja kutunufaisha na sisi haswa katika swala hili la wakati, ambapo alhamdulillah kwa ishara na ushahidi wengi wameweza kunufaika katika swala zima hili la kujua umuhimu na kuutunza ule wakati. Msikilizaji, wakati ni rasilimali ambayo haiwezi kurejeshwa. Kila dakika inayopita ni fursa ya kufanya jambo jema, kujifunza, kufanya kazi kwa bidii na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuutunze wakati wetu leo msikilizaji, ili tuvune mafanikio yetu kesho na wakati uje ututunze kesho yetu. Panapo majaliwa yake Lahimanani, inshallah kesho Alhamis pia ni siku, juma lijalo wasaa kama wa leo tuliokuwa nawe pamoja, mtu mzima Omar Aboud, na kutakia usikilizaji mwanana wa vipindi vyetu vilivyosalia na tulivyokuandalia Alhamis hii ya leo.